Ranger tulikuwa tunacheza na Mabibo.
Mm.
Nimekwenda maskani pale nimekaa. Mzozo ndo anampigia simu bwana, mbona Kisiga aje, Kisiga aje? Kajiuliza Kisiga huyu huyu au Kisiga mwingine. Kweli nimekaa mara naona mtaalamu katumbukia.
Malone anaingia.
Kwa hiyo das nikamsalimia pale blaza nini, nimepiga naye story. Nikamwambia mwanangu, mimi katika watu ambao wanakukubali, mimi shabiki yako na mtaani kweli nilikuwa najiita Kisiga.
Mm.
Kwa hiyo nimecheza naye pale, nikafahamiana pale, baadaye nikaja kupata nafasi tena nikakutana naye Azam, tumepanda naye akasajiliwa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo pia vitu vingine nilikuwa najifunza kupitia kwake. Tulipokuwepo alikuwa ananipa hope kwa sababu tulikuwa tumekutana toka maskani Ranger. Kwa hiyo akawa ananifundisha na nikubali.
Mm.
Kwa hiyo vitu vingi nimejifunza kupitia Malone. Yaani mtu ambaye anajikubali, yani mpaka kwenye viatu vyangu nilikuwa nimemchoraga.
Eh, Bwana Malone.
Kisiga.
Sasa ile unaenda Azamu, wewe umepanda, sio unaenda, yani umepandisha timu. Yeye anasajiliwa. Sasa manake kuna ile unacheza na role model wako ambaye wewe mwenyewe unamhusudu. Ilikuwa uliamini kwamba mimi naweza nikacheza, lakini bahati nzuri baadaye wewe unapata zaidi nafasi. Ulijisikiaje yani kupata nafasi mbele ya role model wako?
Kwanza nilisikia furaha kwa sababu mtu ambaye alikuwa ananipa hope hata mwenyewe ananiambia dogo, unajua kazana hivi na hivi. Kwa hiyo nilikuwa najisikia furaha kucheza naye sometime. Na vitu vingi nimejifunza kupitia kwake.
Mm.
Yaani mtu ambaye namkubali, mimi shabiki yake kabisa.
Mm. Kwa manake kuna mchango mkubwa wa Kisiga Malone tunavyomuona Salum Abubakar ufundi wake.
Sana yani sio tu yani nyuma, hadi sasa hivi mtu ambaye naongea naye sana yani.
Mm.
Tunasalimiana, ananipa ushauri na mtu kweli ni mtu wa Mungu. Muda mwingi anakwambia fanya ibada. Fanya ibada, fanya ibada, nafasi itakuja.
Mm, sahihi.
Kwa hiyo ni mtu ambaye naongea naye mpaka sasa.
Ndio. Babu Kaji watu wanakotaja bwana, Babu Kaji fundi hatari kiungo sio nini, anaambia wewe Babu Kaji unamjua Babu Kaji huyo sentafu. Hujamkuta sentafu hatari. Kweli bwana, ushawahi kucheza kwanza sentafu na unakumbuka nini wakati unacheza sentafu namba 5?
Zamani nilikuwa nacheza center half. Tulikuwa na timu yetu inaitwa Wakati Ujao, wakina Waine ya Basi, wakina Budi Mandawa, Likadomomo, wakina Juma Kisungula, wakina Jamali Kijiko.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi nilikuwa natumika kama center half. Kipindi hiko kweli naweza kucheza nyuma, nina nguvu, niko vizuri, kwa hiyo nilikuwa nawazibia.
Una speed.
Hata wakionewa mbele huko wananiambia mimi shughuli niifanye.
Eh.
Kwa hiyo ukimwambia Momo atakwambia shughuli yangu.
Eh. Eh. Na hapo hapo Momo ndo mpaka leo ana story yake. Bwana nimecheza na Sure Boy yule mwanangu sasa, anajua sana mpira yule, mimi ndo maana niliacha.
Alikuwa hawezi kwenda mazoezi bila kunipitia mimi Magomeni. Anakatiza Jangwani, ananifuata Magomeni, tunapanda gari basi mpaka pale kwa mwalimu, tunatembea hadi TPDC.
Eh.
Kuna uwanja mmoja hivi huko Mikocheni.
Mm.
Kila siku lazima nipitie, yani mwanangu kweli yani, toka utotoni.
Mm. Ndio. Kwenye mpira kuna stori nyingi, mtu kukatishwa tamaa, mtu kuambiwa uwezi. Wewe kwa historia yako ushawahi kukutana na moment ambazo umekatishwa tamaa ukafikiria kwamba bora niachane tu na mchezo, yani kwamba unaenda sehemu unaona una fursa ya kucheza, labda watu wanakwambia aidha hujui au wamekudharau au vyovyote vile, tukio ambalo liliwahi kukufanya ukakata tamaa.
Kwenye mpira changamoto zipo nyingi sana. Wapo watu ambao watatokea watakukatisha tamaa. Sema mimi namshukuru Mungu, toka makuzi yangu nacheza, watu wengi waliamini kwenye kipaji changu, yani walikuwa wakiniona tu wanasema dogo unajua, dogo unajua.
Mm.
Unajua mimi ni mtu ambaye Eli ndo alonitoa kwenye mpira, Mzozo.
Mm.
Nilikuwa nacheza TPDC na mshikaji wangu mmoja anaitwa Domi. Kwa alivyokuwa ananiona akawa ananiambia twende Friends utacheza, twende Friends, Eli akikuona wewe utacheza. Nakumbuka mechi yangu ya kwanza tulikuwa tunacheza na Islam, Mzozo akanipa winga.
Mm.
Kwa hiyo niliperform ile mechi, basi ndio ikawa kama nafasi yangu Friends.
Mm.
Kwa hiyo mimi sikuwahi kukaa nje Friends. Kwa hiyo nafasi zote natumika.
Eh.
Na kipindi kile Friends ilikuwa na watu.
Dume kabisa.
Mzozo akiita watu wewe utakuta kina Machupa, kina Sheani, wakina Kisiga, kina Haruna, wakina Benito, wakina Atibu Kuduku, lakini mimi lazima nicheze winga moja au full back.
Mm. Na
Kwenye maisha ya kawaida huku kuna watu wanaamini kwamba bwana, ili upate kitu fulani ni lazima upitie hapa, ama zile wanaita connection zile. Kwenye upande wa mpira unaamini kuna watu kwa aina hiyo ama wale tunaita mawinga, na unaamini wana athari gani kwenye football?
Mimi nadhani mpira ni mchezo wa nafasi na mpira mchezo wa wazi. Mpira ni sehemu ambayo ukionyesha talent kila mtu anakuona.
mm.
Mimi nadhani mpira sasa hivi umekuwa rahisi kutoka. Unajua zamani kucheza ligi kuu ilikuwa sio shughuli ndogo. Mimi kuna watu nimewaona wamecheza ligi daraja la tatu. Yaani watu kweli hawakucheza Premier. Unajua mimi Premier zamani nimeiona.
Mm.
Kulikuwa kweli kuna watu yani wanajua, lakini sasa hivi mpira umekuwa rahisi, mtu anatoka chini anakuja anacheza ligi kuu. Kwa hiyo kipindi kile ulikuwa mgumu.
Mm.
Kwa hiyo mimi naambia wachezaji wa sasa, ili ukitaka kucheza fanya mazoezi, jiandae, hakuna shortcut. Jiandae, fanya mazoezi, kweli mpira unahitaji mazoezi. Lakini ukiwa mvivu mvivu utapotea tu njiani. Mimi silaha yangu kubwa, mimi nafanya sana mazoezi. Mimi nikipata muda wa mazoezi nafanya mazoezi.
Hapo hapo kwenye hiyo Premier ya zamani na hii Premier ya sasa hivi.
Ndio maana
Premier ya zamani ni ile watu labda wengine walikuwa wazee wetu, wengine wamesikia kwenye maredio, labda mpaka mtu uende uwanjani, na hii Premier ya sasa hivi ambayo kila kitu kipo mtandaoni, tofauti wake ni upi?
Utofauti mimi nadhani watu wa zamani walikuwa wanajitolea sana. Walikuwa wanajitolea sana. Mtu ana kipaji lakini bado anajitolea. Unajua mimi nimebahatika kumaliza na watu ambao nimewaona, watu kama kina Boni, kina Matola, nimewaona ni mablaza ambao walikuwa wanafanya kweli mazoezi. Unajua sasa hivi nao kumekuwa na kauvivu, mtu akipata jina kidogo anajisahau, anaingia kwenye starehe. Lakini silaha siri kubwa ya kutunza kipaji mazoezi.
Lakini sasa hivi manake kuna nyakati tofauti na kipindi chenu. Yaani unakuta wewe umeikaa zama zote mbili. Sasa hivi unakuta kuna kizazi digital zimeendelea zaidi mtandaoni, yani mtu ile kwa maana waandishi, magazeti, unakuta media na nyakati zile ambazo unaona kama zilikuwa na utulivu sana, mtu anaweza kutoka, kuna kwa hamna mambo mengine hayo. Unazungumzaje hizi situation?
Mimi nadhani hizi sio mbaya, nzuri. Unajua mitandao ipo, hata wachezaji wa Ulaya unaona. Kwa hiyo sometimes usichanganye mitandao na kazi yako. Unajua eh? Kwa hiyo mitandao ina nafasi yako na kazi yake ina nafasi yako. Wewe fanya kazi yako, waandishi watakuona, watasema. Usijiingize sana kwenye mitandao. Unajua mitandao sometimes inachanganya na ondoa watu wengi. Yaani wanampaisha mtu tofauti na vile ambavyo alivyo na anakuwa anajisahau.
Yaani uwezo wake wanaweza wakamweka sana.
Mwisho wa siku akajiona star, unakuta anapotea njiani.
Ndio.
Bwana Sure Boy, unapozungumzia mitandao umenikumbusha zamani niliona hii ya mwisho.
Bwana Elisa hajaondoka.
Bado yupo.
Bosi tena.
Bwana, kuna mechi ambayo kuna kipindi Taifa Stars ulikuwa unacheza wewe, Frank Domayo na
Chusi. Nakusikia. Nakupigia, ngoja nakupigia.
Amri Kiemba. Na moja kati ya mechi mliocheza dhidi ya Ivory Coast, Edo Kumwembe alikuja kutoa ushuhuda kwamba Yaya Toure alikubali sana namna ambavyo mlicheza. Unahisi kulikuwa kuna kitu gani special kwenye utatu wenu hasa pale kwenye kiungo?
Mimi nadhani wakati ule kama ninavyosema, ukimzungumzia Domayo kila mtu alikuwa anaona uchezaji wake. Ukimzungumzia Kiemba umemsahau Mwinyi. Kazi moto, ilikuwa timu kweli, yani watu wakati hao sio masiala. Alafu pia kingine naona kilikuwa kinachangia, si tuna hamu, tulikuwa tuna hamu. Yaani tunaenda kucheza na Ivory Coast. Kwa hiyo mtu anajiandaa, mimi nataka nikaonyeshe leo. Hiko ndo kikubwa ambacho na watu ambao tulikuwa pale tunatengeneza combination kweli. Ukimzungumzia Mwinyi uwezo wake unamjua. Kiemba, ukija kwangu, ukija kwa Damayo, ukija kipindi kile Samata ndo damu ina Tomasi, kwa hiyo Stars ilikuwa imeenea.
Ulimwengu. Na hapo hapo tupe tu tukumbushe na kukutana na Yaya Toure vile migusano nini, tunamuona kwenye TV unacheza naye. Maana
Siku ya kwanza ilikuwa mchecheto. Mtu nakumbuka tumeenda kukagua kule Ivory Coast mechi ya kwanza, Kimu anaambia nenda vyumbani kakague, yani nimeingia mule kwanza kuna harufu ambazo perfume tu kali, afu ukiangalia mibaba, afu Kim
Tule huyu hapa.
Palisi wapi?
kanambia nitanue kifua, nikaona leo kazi ipo.
Haina.
Poa poa.